Mwela kwa kweli mimi Rashidi Chitanda kwetu Lindi nimezaliwa na Chingwea. Mwela anasemaje? Shindu na mwaka na shiumbi na mwaka. Yaani ukisikia shiumbi na mwaka tafsiri yake kubwa. Yaani kimbunga cha hatari. Iko kimbunga kinakusanya wazee wa Jangwani wote wale. Alafu kinaenda kuwatupa huko hapo. Alafu sisi mwaka huu akitoboa Yanga mwaka huu mimi sijazaliwa kusini Nachingwea.
Salam. Ni picha zinaendelea hapa katika uwanja huu wa mazoezi.
Mimi naongea, mimi Rashidi
Iradi.
Eh?
Kumkoma nyani?
Iradi. Kumuua nyani ni kumkusudia.
Yaani kumuua nyani usimwangalie usoni. Umeelewa? Yaani unapotaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Ukimwangalia usoni utamuonea huruma. Mwaka huu tuna jambo letu. Na hata jezi yetu umeona ilivyoandikwa? Sanda, unaelewa maana ya sanda? Kuna mwanadamu anaingia chini ya ardhi bila kuvaa sanda. Yaani kila mtu atauonja umauti msimu huu.
Sasa unatamba na kauli mbiu yenu inasema ubaya ubwela. Kosi mnalo?
Kikosi, yaani wewe una wachezaji chini ya miaka 25. Mpira unahitaji vitu vitatu: commitment, space and time. Huu ndo mpira wa sasa. Mpira wa sasa hivi haumuhitaji Mbappe, haumuhitaji Neymar, haumuhitaji Ronaldinho. Mpira wa sasa unahitaji commitment. Na commitment inatolewa na wachezaji wadogo wenye umri mdogo. Na ndio maana umeona viongozi wetu wameflash wachezaji wetu wakubwa, na ndio ticho tutakuwa tunapigia kelele miaka yote. Lakini viongozi wetu wamekuwa wasikivu, wametusikia, na ndio maana umeona tuko pamoja. Wewe ushawahi kuniona pamoja na viongozi? Ina maana ni Simba nguvu moja.
Moja.
Na ndio maana wachezaji wetu wote ni miaka 25 kurudi chini. Nitafutie mchezaji mwenye miaka 30 ndani ya Simba.
No.
Nenda upande wa pili, ukimwona mzee kapotea mfate Jangwani.
Kweli.
Ukimwona mtoto njoo klabu ya Simba utamkuta.
Ya. Ubaya.
Ubwela!
Ubaya.
Ubwela!
Ubaya.
Ubwela! Yaani ukimwona mzee kapotea, nenda klabu ya Jangwani.
Wako Jangwani.
Na ukimwona mlevi amepotea, nenda Victown utawakuta.
Unawakuta kweli.
Wapo kule utawakuta.
Wako kabisa zaidi ya 100.
Huku maustazi tusimuona kilichoendelea, kama tulikuwa tujui, hatujabahatisha.
Bwana sawa.
Tumeweka pale, tulijua kabisa hawa jamaa watasahau ya kwao, watazungumzia ya kwetu.
Okay.
Wewe umesikia kuna siku na wetu ya mwananchi inazungumziwa?
Hapo nikuulize wewe sasa.
Ndio nakwambia, ushawahi kuona hamasa zao? Hamasa ni za Simba Day tu.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo tukitoa hichi tunaweka hichi, na tukimaliza tarehe 3 pale tunaondoka saa 8 mchana. Umeelewa? Sasa sijui wataiandaa saa ngapi ya kwao. Na tumeweka sanda, maana yake sanda ina maana kubwa. Hakuna mwanadamu anaingia ardhini bila kuvaa sanda. Kwa hiyo kila mtu atauonja umauti.
Kama mtaka mwazike. Ajibi wewe.
Unauliza jibu, achwi mtu hii.
Eh?
Msimu huu achwi mtu, na ndio maana jezi tumeiandika vile.
Aachi mtu na usajili aliofanya.
Alafu ile jezi na vitu hivi. Yaani jezi bora na vitu vitatu. Kwanza tunaangalia quality ya kitambaa. Umeelewa eh? Sasa wewe unashangaa neno sanda. Wao waliweka magorofa magorofa, kuna jezi waliweka mafuvu, kuna jezi wameweka saini za watu wachezaji waliokufa. Umeelewa? Sasa mbona ile sisi hatujashangaa, si watu wa mpira, si hatushangaa vitu vidogo vidogo, kwa sababu sisi siku zote ni madiscover na maestablisher.